Mimi naitwa Shaibu Dadi Chikongo,
Okay, ni mshabiki wa timu gani?
mshabiki wa Mdenga au tukisema Lupaso.
Okay, sawa, tumeona timu ya Mdenga siku hii ya leo mmejichukulia shilingi milioni 5. Wewe kama mshabiki kwanza umejisikiaje?
Kwanza naamini hakuna kututisha. Cha kwanza nilichokubali mimi, hakuna kutupambana na sisi, kwa sababu si kikubwa hela yetu tunavyoona sisi, mchango wetu mdogo tunapeleka zahanati kwa wajawazito, lakini wenzetu hao bodaboda au wabajaji wangepeleka pale bima kwenda kwa malaya. Sasa kutoka hicho sababu tujitetea sana na watu wengi wametusaidia, tunawapa ushikamano mkubwa na nguvu zao na kutoa tumesimama hapa mpaka tulivyo
Unadhani wapi mliwashika watu wa Bima mpaka mkapata ushindi?
kimchezo na utu, kikubwa utu kiubinadamu, kwa sababu hata sisi wametudhamini mpaka hospitali ya Likombe kutupa msaada. Sasa tuchangishe magari kupita babana, kuna taa tu umesimama taa kuomba hela msaada. Sisi tumeomba msaada wa imamu na tumetimamu, kwa sababu tumepanga michango hii sio ya kwetu peke yetu. Hii michango tusaidia familia zetu, sababu sisi wengine ni wazazi. Watusaidie hospitali yetu iende fresh na Likombe iwe iko juu.
Naitwa Kenneth Sanga aka Babylon Busy Baisa, natokea timu ya Bima FC kwenye mataa Mtwara nzima kwenye mataa
Okay, tuambie, tumeona leo mmecheza na mmecheza vizuri sana kuanzia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lakini mmekuwa washindi wa pili kwenye hii ligi ya Wasafi Bet. Unadhani wewe kama mshabiki ni kitu gani ambacho walikuwa wanakikosea wachezaji?
ya tumejitahidi kucheza mechi, ilikuwa tough sana, wapinzani walijiandaa na sisi pia tulijiandaa, ndio maana mpaka tumefika matuta. Kwa hiyo wapinzani tunawapongeza, ila sisi wenyewe tupo vizuri. Umeona, mpaka tunafikia penati sisi wenyewe tupo vizuri, unaona eh? Kwa hiyo wapinzani tunawapongeza, ila sisi wenyewe pia tunajipongeza, tulikuwa vizuri.
Sawa, pengine sasa tuambie wewe kama mshabiki ni kitu gani ambacho pengine unawaambia wachezaji lakini pia timu ya Bima kuendelea kuwa na mashindano?
Sisi Bima hatupoi, cha kwanza hatupoi, tunaendelea na mashindano, ligi yoyote itakayotokea tupo pamoja kushirikiana na kuendeleza mapambano.